Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Ikiwa ni tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2023, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa katika hali ya maombolezo na masikitiko baada ya kuondokewa na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa chama hicho. Mmoja wa waasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, Mzee Sylvester Masinde alifariki dunia tarehe 15 ya mwezi Machi mwaka 2023. Lakini leo tarehe 17 ya mwezi Machi ndiyo mwili wa mpendwa wao Mzee Sylvester Masinde umepatwa kupumzishwa huko nyumbani kwao jijini Mwanza. Taarifa ambayo ilitoka kwa idara ya itifaki na mawasiliano na mambo ya nje ambayo ilisainiwa na mkurugenzi wa idara hiyo na Bwana John Mrema iliandikwa hivi: Ofisi ya Katibu Mkuu Chama inasikitika kutangaza kifo cha mmoja wa waasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Mzee Sylvester Masinde kilichotokea tarehe 15 mwezi Machi jijini Mwanza katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Lakini leo tarehe 17 ya mwezi Machi kumesambaa au kwenye official page za Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema wameposti picha mbalimbali za tukio zima la ibada ya mazishi ambayo iliendelea nyumbani kwa mzee ambaye alikuwa mwenyekiti pia wa bodi ya wadhamini wa chama hicho, Mzee Sylvester Masinde. Na picha ambayo ilipostiwa hapa inamuonyesha Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa anasaini kitabu cha maendelezo cha maombolezo. Na hii picha imeambatanishwa na caption isemayo: leo March 17 mwaka 2023, mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akisaini kitabu cha maombolezo nyumbani kwa muasisi wa chama na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Mzee Sylvester Masinde, mtaa wa Susuni, kata ya Mahina, jijini Mwanza, aliyefariki March 15. Pia Chadema wakaposti picha nyingine ikiandika hivi: Katibu mkuu wa BAWACHA Mheshimiwa Catherine Ruge akitoa pole kwa familia ya Mzee Sylvester Masinde, muasisi wa chama aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa chama ambaye alifariki tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2023. Mapema leo tarehe 17 2023 alipofika msibani nyumbani kwake. Hii picha inamuonyesha mwenyekiti wa BAWACHA huyu Catherine Ruge akiwa anawapa pole familia ya marehemu. Hii familia ya marehemu ni hawa ni wanaonekana kwenye hii picha ni wanamama, pengine ni mke wa Mzee Sylvester Masinde, lakini kwa pembeni yake anaonekana mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Aha. Sasa masaa mawili baadaye tena Chadema akaposti picha nyingine wakaandika hivi: mwenyekiti wa taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akimpa pole Euphrasia Ihoyole Masinde, mke wa Sylvester Masinde, muasisi wa chama aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa chama ambaye amefariki alfajiri ya Machi 15 mapema leo alipofika nyumbani kwake. Sasa hii posti ya juu inakuja kutoa majibu ya hii posti ya chini. Kwa huku chini tulikuwa hatujui wanawapa pole akina nani hapa, kwa sababu kwa umri wa mzee Masinde tulikuwa hatuwezi kuelewa, je, mke wake yupo au alishatangulia mbele za haki. Lakini hii posti ya juu ndo wameandika hapa kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe alikuwa akimpa pole mke wa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa chama hicho. Lakini pia kumeendelea kupostiwa picha mbalimbali ambazo zikiwa zikionyesha namna wanachama na viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walivyokusanyika msibani hapo kuhudhuria ibada ya mazishi kwa mzee Sylvester Masinde. Lakini pia kwa upande mwingine au kwa namna moja ama nyingine, katika kufanya maombolezo ya msiba huu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ilimlazimu kuahirisha mikutano ya hadhara ambao walikuwa wakiendelea nayo huko kanda ya Ziwa, ambapo jana kabla ya leo kuamkia msibani, jana walikuwa Rorya ambako walikuwa wanaendelea kufanya mikutano ya chama hicho ili kurejesha uhai wa chama hicho na kusajili wanachama wapya kidigitali ili kurudisha nguvu ya chama hicho ambacho ilikuwa nayo, lakini pia kurudisha imani kwa wanachama ambako wao Chadema walizuiliwa kufanya mikutano ya kisiasa kwa kipindi cha miaka 5 hadi 7 ya kipindi cha utawala wa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, lakini pia na miaka miwili baadaye kabla ya Mama Samia kuja kufungua au kuwapa uhuru wa kuendelea na shughuli zao za kufanya mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tunaona Chadema wao kwa kuonyesha kujali na kuguswa na msiba huu wa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa chama hicho na muasisi, kwa sababu wanasema Chadema miaka ya 90 wakati kinaanzishwa kulikuwa na wazee ambao walijitoa, na kumbuke Chadema kilikuwa ni chama ambacho kimeanzishwa tu mara baada ya serikali kuruhusu mfumo wa vyama vingi hapa nchini kwetu. Kwa hiyo utakuta ni hawa ni wale wazee wa mwanzo mwanzo ambao walitamani kuona mabadiliko na kuona siasa zenye ushindani, siasa za vyama vingi katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Freeman Mbowe ameonyesha heshima zake za dhati kabisa, ikiwa ni pamoja na kuahirisha shughuli zote za chama na kwenda kujumuika na ndugu jamaa na marafiki katika msiba wa aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Mzee Sylvester Masinde. Na kwenye picha mbalimbali tunamwona hata katibu mkuu wa chama Mheshimiwa John Mnyika naye alihudhuria, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Zanzibar Mheshimiwa Salum Mwalimu pia amehudhuria. Lakini pia tunaona hata mazishi ya Mzee Sylvester Masinde yamepata heshima zote za chama, kwa sababu tunaona hata kwenye picha ya kuna picha imepostiwa hapo kwenye page ya kwenye official page ya Chadema, inaonyesha kabisa vijana wa Chadema ndio wamebeba jeneza, lakini pia jeneza la Mzee Sylvester Masinde pia limefunikwa na bendera ya chama, lakini pia hata mapambo ambayo tunaona hapa maeneo ya msibani zimetawala tu bendera za chama. Kwa hiyo ina maana Mzee Sylvester Masinde pamoja na kuzikwa kidini kwa imani yake, lakini pia amezikwa kwa heshima zote za chama chake. Kwa hiyo tunaona ni namna gani chama kimemheshimu na kumpa heshima zake zote, ikiwa ni pamoja na chama kuahirisha shughuli zake zote, na wote wanachama wote na viongozi wote wa ngazi za juu wote tunaona walielekea msibani ili kumpa heshima zote ambazo anastahili Mzee Sylvester Masinde. Lakini hili pia ni pigo kwa Chadema, kwa sababu chama ambacho kinakuwa kama Chadema kuondokewa na wazee ambao ni muhimili au tuseme ni mwongozo kwa chama hiki, ili pia ni kuwa ni pigo kubwa kwao, kwa sababu chama kinavyokosa wazee, ina maana hata kunapotokea na hali ya sintofahamu kwenye changamoto za hapa na pale, pengine kikakosa sehemu ya kwenda kupata msaada hata wa kimawazo na kupata namna nzuri ya kutatua matatizo yao. Na ukizingatia vyama vingi vya upinzani vimekuwa vikipitia katika vipindi tofauti tofauti ambavyo pengine tuseme labda ni vigumu, ambapo unakuta kuna kipindi wanapitia katika misukosuko ambapo wale wanachama ambao sio imara au ambao hawajajizatiti katika imani za vyama vingi vya upinzani wanaamua kuondoka na kuunga mkono juhudi za vyama tawala, kwa sababu hata ukiangalia Chadema kuna kipindi kifani imepitia, ilipoteza viongozi wengi, ilipoteza wanachama wengi ambao waliunga mkono Chama cha Mapinduzi na kuamua kukikacha chama hicho. Kwa hiyo unakuta chama kikiwa na wazee kama hawa kina Mzee Sylvester Masinde ambao ameenda mtangulia mbele za haki, kuna namna wanaweza kukisaidia chama kurudi katika hali ya utulivu na kuendelea na shughuli zao za kawaida za kila siku, sawa, na kukifanya chama kuwa imara na chenye kuweza kuleta changamoto kwa chama ambacho kiko madarakani. Lakini ndo kama hivyo kilivyotokea, mapenzi ya Mungu yametimia. Lakini kikubwa tunaona vyama vingi vya upinzani vina cha kujifunza jinsi ya kuendesha shughuli zao. Lakini pia tunaona namna mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe anavyoendesha shughuli za chama, anavyotoa muongozo hata kwa vijana wa chama hicho kwa jinsi gani ya kufanya mambo, kwa kuchukua tahadhari za namna gani na jinsi ya kuyaendea mambo yao, na wao pia wajijengee njia nzuri huko mbeleni katika safari zao za kisiasa. Usiache kutufuatilia na kukaa karibu na mtandao wetu wa kijamii. Instagram ni seto_online TV, YouTube ni Seto TV na kwenye website ni setotv.com. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili taarifa hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi.